الحمد لله، الحمد لله القائل: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya ujumbe usemao kuwakataza Waislamu wasiyazungumze matukio makubwa ndani ya Uislamu kupitia nyakati sahihi za matukio hayo. Hilo ni takwa la Kiyahudi, na tukio la Isra na Miraji ni mfano. Ndugu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu aliielezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuifafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi wa Rajab, Waislamu tumepata zawadi kubwa sana, nayo ni zawadi ya sala tano. Zawadi hii iliambatana na safari tukufu aliyopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Palestina, Baitul Maqdis, na kutoka Palestina ila Samai al-Ula, mpaka katika mbingu za juu. Kupitia tukio la Isra na Miraj, wazee wetu wacha Mungu, wazee wetu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, waliouelewa Uislamu na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Uislamu katika miji mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali na East Africa, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, wazee wacha Mungu waliopita wa Kiislamu walikuwa wakikusanyika ima misikitini au katika viwanja vya wazi kulizungumzia tukio la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la Isra na Miraj, tukio ambalo lilitokea usiku wa mwezi 26 kuamkia 27 katika mwezi wa Rajab. Kwa ilivyo halaiki ya Waislamu, kina baba na kina mama na vijana na watoto walikuwa wanajazana katika viwanja hivyo. Kisa kile kinasomwa mwanzo hadi mwisho, lakini ndani ya kisa kile kuna matukio yanayofurahisha na kuna matukio yanayohuzunisha na kuna mifano mbalimbali inayopatikana ndani ya kisa kile cha Isra na Miraj, kiasi ambacho Waislamu walikuwa wanapata maonyo, walikuwa wanapata mafunzo, na wakiondoka katika kisa kile, basi walikuwa na athari kubwa sana. Haya yalifanyika kwa miongo kadhaa. Kipindi cha miji kuna watu, kipindi cha miji kuna Waislamu, kuna mashekhe ambao walikuwa ni wacha Mungu wanaotumikia Uislamu. Lakini katika miaka hii ya karibuni zimeingia fikra za Kiyahudi, Wayahudi ambao hawautakii wema Uislamu, kama ilivyokuwa dhamira yao kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama lilivyokuwa lengo lao hilo. Mayahudi wameendelea kuwa ni watu ambao hawahitaji kuona Waislamu wanakuwa wamoja, wanashikamana, wanafanya jambo la kuwaletea maslaha katika upande wa dunia na katika upande wa akhera. Fikra zile za Kiyahudi ni fikra za kuwakataza Waislamu kwamba hivyo vikao havifai, hivyo vikao ni bidaa, hivyo vikao ni uzushi, hivyo vikao hakuvifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarumbeta hili limepigwa na linaendelea kupigwa na Mayahudi. Fikra zao ni fikra za kishaitani, ni fikra za kishaitani. Matokeo yake mikusanyiko hii ikawa inapungua siku hadi siku. Baadhi ya misikiti wameiacha kabisa, baadhi ya Waislamu hawajui kabisa, sikwambii watoto wa Kiislamu, ambapo huko nyuma walikuwa wakipata mafunzo kupitia mkusanyiko wa tukio la Isra na Miraji. Sasa kupitia hotuba hii tunayoitoa katika Masjid Wahab Esoafi hapa Makindu, Kibaha vijijini, basi wafikie Waislamu wa duniani kote kwamba warudi katika utaratibu ule wa wacha Mungu wa kuyazungumza matukio katika muda wake. Mswalie Mtume Muhammad. Kila mwezi una matukio yake, na kila siku ina mazungumzo yake, na kila tukio lina maelezo yake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani aya 111 iliyoko katika sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibra, hakika mna katika visa vya waliotangulia ibra, mazingatio. Tuna kisa cha Miraji ambapo fikra za Kiyahudi zilizobebwa na baadhi ya Waislamu na wanazisambaza fikra hizo kuwakataza Waislamu wasikae katika viwanja kuelezana tukio la Isra na Miraji, tukio ambalo limethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Waislamu wasikae kikao. Kitendo cha kukaa kikao ni uzushi, bali wanaweza wakalizungumza tukio hilo muda wowote, siku yoyote, na sikutenga muda maalum. Tuachane na hizi fikra za Kiyahudi. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana fi qasasihim ibra, hakika mna katika visa vya waliopita mazingatio. Ibra, Mungu anasema kuna ndani ya visa vya waja waliopita ibra, mazingatio, liulil albab, kwa wale wenye tafakuri safi, kwa wale wenye akili safi. Kupitia visa hivyo utapata mazingatio kwa wale wema waliotajwa na kwa wale waovu waliotajwa. Utapata mazingatio kwa yule ambaye mwenye akili safi. Ma kana haditha yuftara, hazikuwa ni stori zilizozushwa. Tunapokaa kulizungumzia tukio la Isra na Miraj na matukio mengine ndani ya Uislamu, ma kana haditha yuftara, si mazungumzo yaliyozushwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli ulioko mbele yake, unaothibitisho yaliyoko mbele yake, wa tafsila kulli shay, na upambanuzi wa kila kitu. Lakini wahudan, kunapatikana uongofu kupitia visa vya waja waliopita, yale mazingatio yanayopatikana mule, unapatikana hudan, uongofu, wa rahma, na rehema, liqaumi yu'minun, kwa watu wanaoamini. Swali Mtume. Ndugu zangu Waislamu, wazee wetu waliopita wanaonekana ni kama vile walikuwa hawajui lolote, ni kama vile walikuwa ni majuhali, wajinga. Na vijana wa leo ndio wanaojiona kwamba wao dini wanaijua, imani wanayo wao, tauhidi wanayo wao. Lakini wazee wetu wacha Mungu walikuwa ni watu wa kuzushazusha tu katika dini. Hapana, sisi tunaozibeba fikra za Kiyahudi za kuwakataza Waislamu wanaokusanyika msikitini, wanaokusanyika katika viwanja, wakasimuliana visa, kisa vilivyotokea kwa waja waliopita. Hiki kitendo cha kuwakataza Waislamu ndio kitendo cha uzushi, bali si uzushi tu, ni kuzisisitiza fikra za Kiyahudi, ni kumuunga mkono Myahudi asiyewatakia mema Waislamu. Mwenyezi Mungu ametupa ishara ya kuyazungumza matukio ndani ya muda husika. Leo itakuwa ni kituko, shekhe uliopewa kutoa nasaha mahala ambapo amefariki mwanadamu, ukaambiwa tupe mawaidha eneo lile ambalo kuna mwanadamu sekunde chache anatakiwa aswaliwe ndani ya janaza, wewe ukaanza kutoa mahubiri ya mume na mke. Kwa leo jamani, mimi hapa nasaha zangu zitakuwa ni haki ya mume na haki ya mke. Eneo la msiba, wewe utaonekana ni shekhe kituko. Swali Mtume Muhammad. Upo kwenye harusi, watu wamefunga ndoa, mioyo imejaa furaha, unapewa nafasi ya kuwazungumza waliohudhuria kwenye jambo la furaha. Wewe unasema leo mimi hapa nitazungumzia aina za mioto, nitazungumzia hapa aina za moto wa Jahannam. Watu wapo kwenye harusi, yazungumza yale ambayo yanaendana na tukio, na ndivyo wanavyoeleza watu wa mantiki, watu wa balagha. Unatakiwa uzungumze kufuatana na muktadha alhal, hali iliyoko mbele yako. Swali Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufundisha, na ndio maana wacha Mungu waliopita wazee wetu rahimahullah, Mungu awarehemu na wasamehe makosa yao, katika kuuelewa Uislamu kulikuwa hakuna tukio ambalo linawapita Isipokuwa watakusanya halaiki ya Waislamu, bali na wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaslimu, wanaingia katika Uislamu kwa kusikiliza matukio yale ambayo yanazungumzwa na wale wacha Mungu wazee wetu waliopita. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, Al-Hajj ashhurun ma'lumat 197, hija ni yenye miezi maalumu. Al-Hajj ashhurun ma'lumat, hija ni yenye miezi maalum. Kumbe kuna miezi duniani kote watu wanatakiwa kuzungumza habari ya hija. Wanaweza wakazungumza nje ya miezi hiyo, lakini inapoingia miezi ile ambayo Mungu anasema al-hajj ashhurun ma'lumat, hamasa, ushawishi wote unakuwa kwa Waislamu kuzungumzia ibada ya hija. Lakini si hivyo, 185 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Quran, mwezi wa Ramadhani. Hivyo Waislamu tuulizane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukifungua televisheni yoyote ya Kiislamu mazungumzo ni Ramadhani. Ukifungua redio, idhaa yoyote ya Kiislamu mazungumzo ni Ramadhani. Misikitini duniani kote lugha ni Ramadhani. Mawaidha lugha ni Ramadhani. Ijumaa zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hutuba zote, agenda ni Ramadhani. Sallu ala Muhammad. Leo vipi tuwakosoe wazee wetu kupitia mwezi huu wa Rajab walioliweka tukio la kusoma kisa cha Miraj, kisa cha Isra wal Miraj, wakaeleza matukio yaliyotokea mule ndani aliyoyaona Mtume mpaka anapanda mbinguni, mpaka anakabidhiwa swala 50, zinatoka 50 mpaka leo zinabakia swala 5. Ukawakataze Waislamu na mishipa ya shingo imekutoka. Hizi ni fikra za Kiyahudi ambazo zimewavaa baadhi ya Waislamu, wanazungumza lugha za Kiyahudi ndani ya Uislamu, kuwatenganisha Waislamu waliokuwa katika wahda, katika umoja, katika kujifunza. Hili ni jambo ambalo Waislamu tunatakiwa tukumbushane, turudi katika yale mazuri ambayo wazee wetu wacha Mungu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na East Africa walianzisha katika miji yetu. Kila misikiti, maustadhi, maimamu, tuhakikishe kwamba tunawakumbusha Waislamu matukio yaliyotokea katika kila mwezi, katika kila siku. Mbona wao waliobeba hizi fikra za Kiyahudi wana matukio yao wanayazungumza wiki nzima kwa mwaka, wana viongozi wao, yakifika yale masiku ya kuwakumbuka wakubwa wao wanayaweka masiku hayo na kuwazungumza. Lakini vipi leo asizungumzwe Mtume Muhammad ndani ya mwezi wa Rajab, ndani ya mwezi mtukufu? Hili ndio kuliacha na kuwakataza Waislamu na kudharau, athari yake ni kubwa sana na inaonekana leo duniani kote. Huwezi ukafananisha maadili ya miaka 40 50 iliyopita, watu ambao walikuwa wakikaa pamoja kuyazungumza mambo ya Mungu, matukio ya Mungu, Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuzitukuza alama za Mwenyezi Mungu ni katika uchamungu wa mioyo. Hivi safari ya kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka mpaka Baitul Maqdis mpaka mbinguni, safari ya miezi miwili. Mtume amekwenda sehemu tu ya usiku, safari ya miezi miwili, kwenda mwezi kurudi mwezi. Tukio hili tunapolitukuza, tunapoliadhimisha, tunapolizungumza katika viwanja, katika misikiti, ni katika kutukuza shair Allah, kutukuza alama za Mwenyezi Mungu, na kuua vikao hivi na kusema kwamba havifai, ni uzushi, ni kutukuza alama za Kiyahudi, ni kutukuza alama za Kiyahudi ambazo tunatakiwa tuzipige vita. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia Mayahudi na Manasara mpaka ufate nyendo zao. Mswalie Mtume Muhammad. Nitoe wito kwa Waislamu, kwa viongozi na hasa ndani ya mkoa wa Pwani, maimamu wa misikiti, maustadhi wa madaris, mashekhe mbalimbali, tusizikumbatie fikra za Kiyahudi za kuwakataza Waislamu kukaa pamoja, kusimuliana, kuhadithiana matukio yaliyothibiti katika Uislamu ili Waislamu wapate mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika mna katika visa vya watu waliopita mazingatio, liulil albab, kwa wenye akili safi. Basi viongozi, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulizungumzia tukio la Isra na Miraj, ni mwezi wa kuzungumzia utukufu wa mwezi wa Rajab. Kina mama wanahitaji kujua mafunzo yaliyokuwemo mule katika Isra na Miraj. Watoto wetu wanahitaji kujua mafunzo yaliyokuwemo katika tukio lile la Isra na Miraj. Watu wanajifunza, watu wanaoacha sala waone namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowakuta watu vinapondwa vichwa vyao, kila vinavyopondwa vinarudi, kichwa kikipondwa kinarudi upya, kinapondwa kinarudi upya. Mtume akamuuliza Jibril, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia Mtume Muhammad, huu ni mfano wa watu katika umati wako wanaopuuza na kudharau swala za faradhi. Wale watu wasioswali swala tano, adhabu yao mojawapo ni hii, ni kupondwa vichwa vyao, kila vinavyopondwa vinarudi. Kuna matukio zaidi ya 100 ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasimulia katika tukio la Isra na Miraj. Tuzipinge fikra za Kiyahudi za kuwakataza Waislamu kukusanyika pamoja kuyazungumzia matukio yaliyotokea katika Uislamu. Kufanya hivyo ni ibada, kufanya hivyo ni jambo la kheri, ni jambo la kheri kulizungumza tukio ndani ya muda wake, ndani ya masiku yake, kama tutakuja kutoa mifano katika hotuba ya pili insha Allah. Mola wetu tunakuomba tutupe baraka zilizomo ndani ya mwezi wa Rajab. Tunakuomba Mola wetu mtukufu usizuie nafsi zetu na kufanya maasi ndani ya mwezi wa Rajab. Tupe nguvu ya kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kwa uwezo wako na rehema yako ya arhamar rahimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barrul karim.